Tarehe 23 ya mwezi wa 12, wekundu wa Msimbazi Simba iliandika historia kubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuichapa Nkana FC kwa kipigo cha mbwa mwitu na kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Utamu wa ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wote wa Tanzania, hasa kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, ambapo draw ya miamba 16 kutoka Afrika itapangwa mnamo tarehe 28 mwezi huu na kujua timu gani zitakutana katika hatua makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Miamba hiyo 16 ni ES Tunis kutoka Tunisia, TP Mazembe Englebert kutoka DRC Congo, Al Ahly kutoka Misri, Al Wydad kutoka Morocco, Club Africain kutoka Tunisia, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, AS Vita Club kutoka DRC Congo, Horoya kutoka Guinea, Orlando Pirates kutoka South Africa, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, Constantine kutoka Algeria, FC Platinum kutoka Zimbabwe, Saoura kutoka Algeria, Wekundu Msimbazi Simba kutoka Tanzania, Ismail kutoka Misri na Lobi Stars kutoka Nigeria. Simba imeingia katika hatua ya makundi ikitoa timu ya NKANA FC kutoka Zambia kwa magoli 3-1 katika mchezo wa mwisho baada ya ule wa kwanza kupoteza kwa magoli 2-1 na kutinga katika hatua makundi na kuendeleza rekodi ya kufanya vizuri katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika, na Simba kuchota kitita kikubwa cha fedha cha bilioni 1.2 kwa kutinga katika hatua makundi ya klabu bingwa Afrika. Magoli matatu ya wekundu Msimbazi Simba ambayo yaliwafanya kutinga katika hatua ya makundi yalifungwa na Jonas Mkude, Meddie Kagere na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliyofunga goli la ufundi na kuinua mashabiki uwanja mzima katika uwanja wa Taifa kwa kufurahia goli zuri na kuwavusha katika hatua ya makundi lililofungwa kwa ufundi na Triple C Clatous Chota Chama. Je, Simba Sport Club itapangwa na nani katika hatua ya makundi ya klabu bingwa? Ngoja tusubiri. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata taarifa zote za michezo.
Harakati za Bongo.